Juma Nature anakunywa sana pombe.
Siwezi kukupinga. Na wengi nimewatoa kwenye muziki mpaka kwa matajiri kwa kupitia pombe hiyo hiyo.
Safi sana.
Mashabiki wangu wenyewe wanakunywa. Sasa mimi nitashindwa kunywa, tutaelewana kweli?
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
PTVTanzania, PTVTanzania.
Haji Yasini atuelezee kile ambacho kinaendelea hivi sasa kuhusiana na GSM kujiondoa kwenye udhamini mwenza. Nini mtazamo wake kwa yeye ambavyo anatazama swala hili la GSM kujiondoa?
Na kwanza lazima tujue kuwa ni pigo, kwa sababu Watanzania ama matarajio ya watu wengi sana alikuwa kwamba mdhamini, hizi vilabu vinahitaji wadhamini wapya. Sasa mdhamini alipokuja GSM, kiukweli kuingia moja kwa moja kwenye ligi kuu ilionekana kama ni ahueni hivi kwa vilabu, kwa sababu ukikadiria ule aina ya mkataba ambao yeye aloingia na TFF ama bodi ya ligi ulikuwa ni bilioni 2.1, ambayo kwa mwaka inakuwa ni sawasawa na bilioni 1.05, ambayo tukivunja kwa hizi timu inamaanisha ni kama milioni 600 hivi na ambazo hizi timu zilitarajia kupata. Sasa kwa kweli wamepata pigo, timu zimepata pigo, lakini ukiangalia scenario nzima ya aina ya huu mkataba mpaka inafikia stage ya kuvunjika, unajua GSM kama mwenyewe mwanzo aliosema kwamba alishawishiwa na TFF kuingia mkataba huu wa kudhamini ligi kuu. Sasa ukiangalia matarajio ni nini? Wewe unaenda kuweka hela kwenye sehemu husika ukitarajia kwamba timu zote zitafuata yale masharti ambayo yanatakiwa kiudhamini, lakini miongoni mwa timu ambazo zimeonekana ni timu shawishi ambao hakuna yani, makampuni yanakuja kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa sababu tu ya uwepo wa hivi vilabu viwili vyenye nguvu, lakini ilionekana kama kilabu kimoja hivi hakijatii maamuzi ama maamuzi ya TFF ama ya bodi ya ligi. Sasa huwezi kuidhamini timu moja tu kama mwenyewe alivyoitaka. Unaonekana kabisa kwamba walivyomkosa Simba kiukweli imeonekana kama imeleta tafrani, ingawaje haijasemwa public, lakini inaonekana kabisa kwamba baadhi ya timu kutotimiza masharti ya mdhamini pia ni kigezo ambacho kimefanya GSM aweze kujitoa. Sasa hasara inakuwaje? Hasara kwanza pia hata mkataba huu pia nao una utata mwingi, kwa sababu kama tulivyomnukuu CEO wa bodi ya ligi amesema kwamba fedha hazikugaiwa, vilabu vilianza kuhoji kuhusiana na hii fedha. Sasa tunabidi tujiulize kwamba huu mkataba ulikopo ni kwamba after season ikimalizika ndo pesa inaingia, ama mkataba ulikopo pale tu walipoingia contract fedha inaanza kuingia? Kwa sababu ya nini? Visibility ya mdhamini ama kuonekana kwa mdhamini, hii process ilifanyika mara tu baada ya ile kandarasi kusainiwa kama tunakumbuka. Lakini vipi kuhusiana na malipo, walikubalianaje? Ili sasa ni swala la siri ambalo linawahusu TFF pamoja na GSM wenyewe. Lakini kwa vilabu vimeathirika sana. Ingawaje mwanzo fedha haikugaiwa, lakini walikuwa wanatarajia kupata fedha.
Approaching ya GSM kwenye mkataba wa kudhamini ligi kuu, unadhani kuna eneo gani ambalo ilibidi waanzie kushawishi vilabu kwanza ama kwenda moja kwa moja kwenye TFF? Maana kwa maana wameanzia kwenye TFF lakini bado maelewano na vilabu vyenyewe ambavyo ni vikongwe nchini imekuwa tofauti.
Kwa kunukuu kwanza, mwenye mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara lazima tuelewane ni TFF. Sijui tunaelewana. Nani mwenye mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara ni TFF. Bodi ya ligi ni msimamizi wa ligi kuu soka Tanzania bara na ligi hizi mbili za chini, nikimaanisha Championship na First League. Sasa kwa GSM yeye kwenda moja kwa moja kwa TFF hajakosea. Lakini shida iliyokuwa ikionekanika kwa wazi ni kwamba kulikuwepo kuna kama conflict of interest ambao mimi mwenyewe nilishangaa kwamba kuona kwamba GSM hakujiuliza hili swala ama hata wa TFF hawakujiuliza, kwa sababu GSM kama tunavyojua ni miongoni mwa wadhamini wa klabu kubwa hapa Tanzania. Sasa kuingia moja kwa moja napo kwenye ligi pale kulikuwa yani msuguano huu, hata kama kitaalamu utaelezewa utaonekanika uko sawa, lakini bado kwenye macho ya watu, hata kwenye uendeshaji wa kimpira ambao tumeuzoea ulikuwa kuna utata.
Tupokuja kwenye press conference hapa leo Yanga, moja kitu ambacho kimezungumzwa ni malalamiko ya waamuzi ambayo imesemwa na afisa habari pamoja na msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara. Unadhani mazingira ya maamuzi kwenye Mechi za ligi kuu bado kuna wanafeli sehemu gani ambao unaona kuna mapungufu mpaka hivi sasa kwenye ligi ipofikia?
Wanafeli sehemu nyingi sana kwa sababu kuna mambo mawili. Kuna makosa tunasema technical errors ama makosa ya kiufundi, kwamba labda tunasema waamuzi wetu hawajafikia vile viwango vikubwa vya kuamua sheria 17 za soka, lakini kuna makosa mengine yanaonekanika kabisa kwamba ni makosa, mimi naitaga makosa ya kimkakati. Unajua, tukifanya marejeo ama tukilinganisha na mifano, kuna ligi duniani zishawahi kukutwa na kadhia ya mabingwa kushushwa daraja kwa sababu ya mambo kama haya. Mfano, ukiangalia ligi kuu soka nchini Italia msimu wa 2005 2006, kuna skendo moja ilikuwa inatambulika kama Calciopoli. Ukiangalia ile Juventus iliyokuwepo kipindi kile, ukiangalia Juventus ilikuwa ina kocha Fabio Capello, ilikuwa ina Fabio Cannavaro, ilikuwa ina Mauro Camoranesi, ilikuwa ina kina Del Piero, ilikuwa kina Trezeguet, ilikuwa ina kina Pavel Nedved. Walikuwa ni watu ambao kikawaida ukiangalia Juve anacheza na Parma, kikawaida tu unaona kwamba Juve lazima ashinde. Lakini baadaye ukaja kufanya uchunguzi, ikaja kugundulika kwamba kuna makosa alikuwa anafanyika. Makosa aina gani ambao sasa uje kulinganisha na huku uje kuona kwamba je, kuna uhusiano. Kuna makosa labda kuna timu Haji, mimi hapa nacheza na timu Ayoma, najua labda nacheza na timu X, alafu wiki ijayo yaani mfano kwa hivi kwamba labda Ayoma anacheza na timu X, alafu mimi timu Haji nacheza na Ayoma wiki ijayo. Kinachofanyika kwamba naangalia mchezaji gani yuko bora kwenye timu ya Ayoma, mimi nifanye michakato kwamba yule apewe kadi nyekundu kwenye ule mchezo, ili akija kucheza na mimi sasa iwe nyepesi.
Inspection kwa direct.
Kwamba inaonekana kwamba makosa yamefanyika kwenye Ayoma na timu X. Lakini kumbe yale makosa yalifanywa ili mradi aje kunifavor mimi. Sasa vitu kama hivi ndo vinatokea. Ukiangalia ligi kuu soka Tanzania bara kwa makosa yanayotokea, ni kweli yanaonekanika. Kumekuwa na kadi nyekundu zisizo na msingi, zipo zingine halali, lakini kuna zingine unaona sio za msingi. Kumekuwa na penalty za kila kukicha ambazo tunalilia kweli ni human error ama ni makosa ya kibinadamu, lakini haya makosa ya kibinadamu tuone yakitokea pande zote mbili. Mfano tukirejea kwenye makosa, mechi ilikopo ni Geita Gold dhidi ya Simba Sports Club. Simba alishinda mabao 2-1. Geita Gold kuna goli alifunga George Mpole, ikasemekana kwamba alimsukuma Shomari Kapombe. Lakini licha ya hapo, baadaye tukashuhudia fourth official akanyanyua ile bodi ile kuonyesha muda aniongeza. Ziliongezwa dakika 2. Yaani mechi ambayo ilisimama kwa muda mrefu lakini iliongezwa dakika 2 tu. Sasa unaoji, yani ukiyapindua yale matokeo, what if timu kubwa yani ndio ngopo inaongozwa 2-1. Zingeongezwa dakika 2 ama ingeongezwa dakika 1? Majibu unao mwenyewe. Sasa ukiangalia kwa alichohoji Yanga kina mantiki. Kwa upande wa kwanza nimeelezea hivi kwamba ni kweli, lakini kwa upande wa pili Yanga pia ni mshindani wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kadondosha pointi dhidi ya Mbeya City, kaona vinara Simba sasa hivi mpaka tunavyozungumza Simba ni gap la pointi 5, Yanga kwa sababu hajacheza mechi yake. Sasa pressure imeanza kuja, sijui tunaelewana. Lazima atengeneze mazingira ya kupunguza pressure. Pressure iende sasa kwa waamuzi, ili mradi kuhakikisha kwamba kwa namna fulani wanaweza kuwakea sana na michezo ya Yanga, ili mradi waweze kwenda kucheza dhidi ya Young Africans.
Hii ni kama ni technique ambayo imetumika kwenye
Ni tekniki ambayo duniani kote inatumika. Mara ya kwanza kipindi Jose Mourinho anaingia kwenye ligi kuu soka nchini England, alikuwa na staili hiyo kwa kiasi kikubwa, mpaka kuna kauli yake moja alisema kwamba yawezekana mpaka mchezaji labda achomwe kisu ama aumizwe ndio uweze kupata penalti Old Trafford, kwamba alitengeneza mazingira ya waamuzi kwamba kwa nini tunazinyima timu, yani wafeve timu yake.
feel kwamba
Sasa vitu kama hivi vinatokeaga, vinajulikana. Cha kwanza ni mlengo wa uhalisia ambao unaonekanika. Yanga wako sahihi walichokiongea leo, kuna makosa mengi sana yanafanyika. Si mechi ya Simba tu, kuna mchezo mmoja ulikopo ni kati ya Mbeya City, mchezo wa kwanza kabisa Mbeya City kupoteza pointi ilikuwa ni kati ya Mbeya City dhidi ya Coastal Union. Coastal ilishinda mabao 3-2. Kuna penalty walipewa Coastal Union, mchezaji alipiga kichwa nje ya boksi, hakushika, alipiga kichwa nje ya boksi, lakini iliamuliwa kashika na penalty. Yaani kaambiwa kwamba kashika alafu na penalty. Kwanza ni nje ya boksi, lakini pili hakushika, lakini yote yakaenda kwa upande wa Coastal Union. Sasa haya makosa ukiangalia yana vitu vingi sana. Lakini kiukweli walichohoji Yanga kwa mlengo wa kwanza uhalisia wako sahihi kwangu mimi, lakini kwa mlengo mwingine sasa hivi sasa wanaicheza ile mechi nje ya uwanja. Sasa propaganda pia ni sehemu ya kwenye hii marathon ya ligi kuu soka. Yaani duniani kote propaganda huwa inatumika. Yaani tusione hapa tu, propaganda inatumika kokote. Hata ukiangalia kwenye mchezo kati AFCON tu juzi hapa, ilikuwa ni mechi kati ya Cameroon dhidi ya Egypt, ambapo Samuel Eto'o aliweza kuzungumza na wachezaji wake kwenye, yeye ni rais wa Fecafoot, alizungumza na wachezaji wa Cameroon kuambia kwamba hii ni vita tunaenda kucheza dhidi ya Misri. Lakini alivyokuja sasa Kocha wa Misri Carlos Queiroz alivyokuja sasa akaihamisha ile pressure, akasema kwamba vita sio uwanjani, vita zuieni hawa mashabiki wasifariki viwanjani. Kwamba unaona kwamba jinsi gani propaganda pia ni sehemu ya mpira. Sasa kwa hivyo mimi ndo naona hivyo. Kwanza cha kwanza alichoongea kweli kina usahihi, lakini cha pili lazima tuelewe ligi ni marathon. Njia nyingi sana unatumia ili mradi ukae pale kileleni. Yaani sio kitu chepesi, yani watu waone tu kwamba mtu unakaa kileleni. Kileleni kuna vingi, juu kuna baridi kule.
Shukrani sana.
Asante.
Dunia njoo wanangu.
Juma Nature anakunywa sana pombe.
Siwezi kukupinga. Na wengi nimewatoa kwenye muziki mpaka kwa matajiri kwa kupitia pombe hiyo hiyo.
Safi sana.
Mashabiki wangu wenyewe wanakunywa. Sasa mimi nitashindwa kunywa, tutaelewana kweli?
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
PTV Tanzania, PTV Tanzania.